Tukianza na swali la ikiwa jirani yako sio Muislamu, ikiwa jirani yako sio Muislamu inakuwaje? Thawabu za kufunguza utazipata pale utakapokuwa umemfunguza aliyefunga. Thawabu za kumfunguza au za kumfuturisha mtu utazipata pale ambapo umemfuturisha mtu aliyefanya nini? Aliyefunga. Kwa maana wewe utapata malipo mfano wa malipo yake, lakini humpunguzii katika malipo yake chochote. Lakini katika ile iftari ukampa jirani yako, hata kama sio nani? Muislamu. Tumeelewana vizuri eh? Umefanya jambo zuri, umefanya jambo zuri. Wewe Muislamu umefunga, umetengeneza iftari yako kwa ajili ya familia yako na marafiki zako waliofunga, umempa jirani yako. Tumeelewana vizuri eh? Ile ni sehemu ya ujirani mwema, hata kama sio nani? Sio Muislamu. Udhiya, vichinjwa hivi unapochinja katika Eid al-Adha, ndivyo sivyo? Anaweza kupewa mtu ambaye sio nani? Sio Muislamu. Bali imekuja katika riwaya, kuna sahaba mmoja baba yake alimwambia, bwana, jirani yako huyu ukichinja ufanye nini? Mtoto akamwambia baba yake, baba, huyu jirani yangu mimi ni Myahudi. Baba yake akamwambia, hapana mwanangu, mpe nani? Jirani yako. Mazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusina biljari hatta dhananna annahu sayuwarithuhu. Hakuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam akituhusia kuhusiana na jirani mpaka tukadhani kwamba Mtume atakuja kumfanya jirani naye ni katika warithi tutakapokufa. Na yule jirani hakuwa Muislamu, alikuwa ni nani? Yahudi. Na hii dhabiha kichinjwa hichi ni cha ibada, lakini anafanya nini? Anapewa. Futari asipewe. Kaja anataka kula, sasa usile iftari kwa waliofunga. Hapana. Ukimpa utakuwa umefanya kinachoitwa ujirani mwema. Tumeelewana jamani eh? Tumeelewana eh? Naam.